Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabi wasalam. Kwanza tunamshukuru Allah Jala Jalal ambaye ametujalia tukawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wallahi hakuna cha kushukuru isipokuwa kwa hii neema ya afya na uhai. Na kama tulivyosema, tuko na taratibu ya kufutulisha kama kawaida. Hiki kikao mnakielewa, kikao cha Mama Saadi ama ni dada yetu tu ama Mama Fahad ni dada yetu mkubwa ambaye huwa tunamletea futari na amejitolelea kupikia waliosilimu maeneo haya wasikose iftari. Hivi shughuli imeanza ama bado?
Shughuli imeanza alhamdulillah, twashukuru, lakini hatujapata wadhamini vizuri.
Naam. Naam.
Tuomba Waislamu wakiwa wataweza inshallah wasaidie watoto kuwafuturisha hawa inshallah.
Inshallah tulianza ama ilianza futari tangu jana, watu vijana tangu juzi wamefuturu na tunaendeleza leo kuendelea na futari tulionayo ni ya siku kadhaa. Tunahitaji futari ya mwezi mzima, au sio?
Ni kweli.
Na kwa sasa bei ya bidhaa unaiona vipi?
Bei ya bidhaa nakwambia, Allah tu ndo atatuokoa hapo. Vitu zimekuwa ghali ghali ghali.
Naam, kwa sababu kwa sasa kama ni mafuta 10 liters tunanunua shilingi 3,000. Ile mchele tunanunua shilingi 3,000, ile mchele ya kilo 25 ambayo inachukua siku kadhaa alafu inakwisha. Kwa hivyo Waislamu tunaomba nusra zenyu. Tulinunua za kuanzia na wameanza wanafuturu. Sasa tuwaomba za kuendeleza hii programu isikatike. Ama unasemaje Bwana Saidi hapo nyuma?
Kabisa kabisa, isikatike program. Ni kama vile mmeelezea kwamba ni vizuri tukiweza kuwasupport. Usisahau ni vijana wa kusilimu wameingia katika dini, na ni vizuri tukiwatia nguvu wasivunjike moral. Pia juzi walisilimu wengine, na wakija wakiona nusura kama hii kidogo wanakuwa na moyo kuona ya kwamba wako na Waislamu ndugu zao wanawasupport katika kila hali. Kwa hivyo ni kama vile dada yetu alivyosema, ni vizuri tukiweza kusupport kile ambacho uko nacho, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Kumbuka kifuturu mmoja ile thawabu yake ya kufunga unapata pia wewe, yani yako unapata, yake anapata, lakini unaongezea na yake pia kama yake ya kufunga insha Allah. Kwa hivyo tusirudi nyuma insha Allah katika khairat.
Naam. Tunasema kama unaweza kujitolelea mchele kagunia ka kilo 25 ni shilingi 3,000, mafuta ya kupika ni shilingi 3,000, lita 10 ni shilingi 3,000. Ukijitolelea kuna dengu tunanunua maharagwe, tunanunua viazi. Viazi saa hii debe inakaribia shilingi 800. So Waislamu tujitolelee tupate hizi gharama. Si vizuri kwa vile tumeanzisha alafu vijana waje baada ya siku mbili tatu wakute tena hakuna iftari. Wallahi ni mtihani. Tushaanzisha, tuwaomba Waislamu mtustiri na sisi tuwastiri hawa vijana wetu, maana ni aibu kwetu tumeanzisha iftari program kama hii ya iftari alafu ikakwama, na ndio imefanya mpaka saa hii hatujaanza mihadhara, japokuwa mihadhara tunaanza hivi karibuni. Tunataka kwanza tupate iftari ya mwezi mzima hapa ndio tuweze kusafiri safari ya da'wa. Tunakusudia hata tukipata kwa hii siku moja mbili ndio tuweze kusafiri kwenda Rift Valley kutangaza kalima ya la ilaha illallah. Tuache mipango yote kwa dada yetu mkubwa hapa, tuache chakula, kila kitu kikiwa tayari. Already tume budget, tumejua budget yetu. Ikiwa utataka kujua budget yote, namba ya simu iko hapo, unaweza pengine kuchukua hiyo gharama ama hiyo dhamana ya kufutulisha hawa vijana mwezi mzima. Kwa hivyo mimi sina mengi ila nakwambia tu, atakaye mstiri ndugu yake Muislamu naye Allah atamstiri siku ya Kiyama. Na pia usisahau, anayemfutulisha mtu anapata thawabu kiasi cha yule aliyefunga bila yeye kupunguziwa ile thawabu. Huu ni wakati wa kushuma, hatujui ni nini tumetanguliza kwa Allah itakayotuokoa. Tuko na madhambi mengi, hii dunia pia ni mpito. Saa hii watu unasikia fulani kafa, yani watu wanakufa vifo vya ghafla.
Kabla ya kifo kutufikia. Wa anfiku min ma razaqnakum kabla an yati ahadakumul maut fayaqul rabbi laula akhratani ila ajalin qarib fa aswadaka wa aku minaswalihin. Yani tutoe katika yale tuliyo nayo kabla ya kutufikia mauti, tukasema Mwenyezi Mungu turejeshe katika hii dunia. Fa aswadaka, tutoe sadaka, wa aku minaswalihin, na tuwe miongoni mwa walio waja wema. Na Allah anasema hiyo haiwezekani, haiwezekani, ajali haicheleweshwi abadan. Wallahu bima, yani na Mwenyezi Mungu anayajua yote tunayoyatenda na yote tunayoyafanya. Kwa hivyo ndugu Waislamu, wallahi narudi tena, hili ni ombi kwangu na sio ombi tu, bali ni majukumu yetu Waislamu na ni suna yetu Waislamu kufutulisha wale pia wameingia katika dini na wale wasiojiweza. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tujitolelee, tujitolelee. Nimepata kidogo tu ambayo tumeanzisha nayo na tunahitaji tupate hizi nusura zaidi tuweze kuzidi kufutulisha vijana wetu. Dada yetu mkubwa hapa hakuna kitu anadai, ye amejitolelea nguvu yake, afya yake kuwapikia bila kuitisha chochote. Wallahi pia naye anatafuta thawabu pale, na sisi tushiriki na yeye pale, na sisi tutafute thawabu kule, na mwisho Allah ataweza kutupatia jazaa iliyo jazaa kubwa sana inshallah. Kwa hayo machache, tuwaombea yule mwenye kutoa, mwenye kufutulisha mtu mmoja, naye Mwenyezi Mungu amfutulishe, ampatie riziki mpaka siku ya Kiyama, amlipe malipo mpaka yeye mwenyewe achangae. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kila anaye jitolelea amlipe mara thabiti, amtakabalie saumu yake. Na sisi ambayo pia tunatumia nguvu yetu, mlimi wetu kuweza kufikisha huu ujumbe, Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu ailete karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Tuwe ni mujahidina wa kutangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi zetu. Usisahau pia mihadhara itakuwa ina load throughout katika YouTube yetu ya Yusuf Dawa. Sasa hii bado kuna videos za hapa Githurai ambazo hatujakamilisha kuload, zitaload soon sana. Na pia tumesema tukipata complete futari, yani tukipata futari at least ya kusimamia mwezi mmoja ama hata kama ni 12, tutaweza kusafiri na kwenda kufanya dawa, huku pia tukipokea futari zingine na kuweza kutumana pande hizi kwa ajili ya waliosilimu. Kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.